Hello mrembo. Sorry. Sorry mrembo, mambo vipi?
Poa.
Tunaweza kuongea labda kidogo?
Of course.
Okay, poa. Dada, kwanza nikupe hongera, we ni mrembo.
Asante.
We ni mrembo haswa, siwezi kukudanganya kabisa, we ni mrembo. I say, sijui una ndugu na Wema Sepetu
Ah, kila mtu na nyota yake.
au una undugu na Nandy? Maana si kwa urembo huu.
Ah, unajua huyo Nandy ananiita anti, so ni kweli hujakosea.
Kumbe kweli eh? Ah, sawa. Du, naona unavutia kweli kweli, sio utani, ukweli kabisa unavutia.
Kawaida yangu, sio tena.
Labda ukuwahi swala la Miss Tanzania, labda kugombea umisi.
Unajua mwaka ulioisha tuligombea pale hoteli kubwa inaitwa Toronto Hotel pale.
Ah, sawa eh.
Niligombea so nikapata nafasi ya kwanza, hivyo naenda kushiriki China.
Du, Miss Tanzania tena mwaka huu au Miss China?
Ah, nitakuwa Miss China. Mimi kidogo nina ukoo za huko China na ukoo kidogo, lakini huku Tanzania unajua nawawakilisha kama wakina Nandy, wanangu wakina Nandy hao wote tu nawajua wa huku, naenda kuwawakilisha.
Kumbe we matawi ya juu. Sio simple.
Ah, kawaida tu, vitu vipo, sema ndo kama hivyo yani.
Sawa. Kwa hiyo soon tutaona unashiriki Miss Dunia set, tunawaita Miss World.
Yeah. Of course, by the way ni mtu jinsi ulivyojipanga na unavyopenda. Kwa hiyo ni vitu simple sana.
Ni kweli naona yanasadifu yaliyomo. Yote kwa yote nimevutiwa na wewe sana sana. Mashallah, naona umependeza, umbo zuri. Kwanza ulivyoniambia una undugu na Nandy, nimeamini kwa sababu nikiangalia muonekano wako juu mpaka chini, ulivyo mzuri, shape kabisa kama Wema Sepetu. I say Mungu anajalia, mashallah. Nimevutiwa kuwa na wewe. Najua tumekutana leo. Nahisi hicho kitu utakuwa unakifikiria, tumekutana leo ndo kwa mara ya kwanza. Utahisi labda mimi ni muuni, hapana, sio hivyo, ila kwa jinsi ulivyo mwanaume mwenye akili timamu, ukipita lazima arudi nyuma kukustua kabisa. Ukweli nimevutiwa kuwa na wewe kwa namna moja au nyingine. Naomba unifikirie labda vyema kabisa, na nina nia njema ya kuwa na wewe.
Are you sure?
I'm sure.
Uko serious?
I'm serious more than you know.
Okay, mi sina neno isipokuwa umakini kwako, ujari, ufikirie kile ulichokiongea hapa, so unaongea tu. Unajua wanaume bana, uko na utofauti sana.
Kiujumla niseme nimefurahi sana kutoka moyoni. Nahisi utajua mengi zaidi kuhusiana na mimi, lakini pia niseme nikukaribishe moyoni mwangu. Tayari ushaingia moyoni mwangu na ukaribisha tena na tena. Naomba upokee upendo wangu kwenye moyo wako kuanzia leo. Wewe ni mrembo ambao tangia nimezaliwa sikuwahi kukuona Tanzania hii. Sure kabisa yani. Yani sijui nisemeje. Ukweli kabisa kutoka moyoni. Si kwamba naongea labda tu naongea kwa sababu uko mbele yangu. Hakuna mrembo Tanzania niliwahi kumuona ambaye anaweza kukuzidi wewe kwa uzuri. Umbo lenyewe kweli una undugu na Nandy. Sasa sauti kidogo naona kidogo hivi, uliwahi kuongea na Wema Sepetu labda kuhusiana na sauti?
Kawaida tu.
Safi, isee, nimefurahi sana niseme. Kiujumla niseme nakupenda sana sana yani kabisa. Sawa sawa.
Sasa nini?
Unajua Mungu kaumba ise, Mungu ameumba dunia na maajabu yake.
Ni vipi sasa naumba vipi? Kwani sikuumba ni kawaida?
Mungu ameumba, Mungu ameumba. Subiri, subiri kwanza. Usiwe na haraka. Haraka ya nini? Dada, huenda nikaa nimekosea njia. Unaweza ukanielekeza njia ya kuelekea peponi?
Kuelekea peponi hapa lazima ufe. Ukishakufa ndo unaelekea.
Basi kumbe wewe hujui. Ngoja nifuate wanaojua njia ya kuelekea peponi.
Na
Nilikuwa nimekosea njia dada, samahani. Yote niliyokuwa ninayazungumza huenda nilikuwa nimeelewa.
kweli.
Kwa samahani. Nimekosea njia. Please, elewa hivyo.
Uko serious?
Dada samahani, nahisi njia ya peponi haujui.
Ngoja nifuate wanaoijua. Samahani kwa usumbufu.
We.
Ah, hujui njia ya peponi, ngoja nifuate wanaoijua.
Haya, wasalimie.
Hey, we dada we.
Niambie. Za siku nimekupigia simu umechelewa. Ulikuwa unafanya nini?
Hapana mume wangu, simu.
Kweli?
Simu kwa inasumbua.
Piga simu mtandao unasumbua.
Nimekumiss mwenzio.
Niambie.
Safi baby.
Yaani nimekumisi hivi, unajua nimekumisi jamani.
Nimekumiss pia.
Siku nyingi hivi tangu lini? Tangu lini? Tangu siku gani nimekuona mara ya mwisho?
Tangia juzi baby.
Brother, brother, substitution. Substitution. Substitution.
Ndo kitu gani?
Brother, samahani, substitution. Hakuna mechi ambayo haina substitution.
Sabu kitu gani? Sijakuelewa wewe ujue.
Jamani brother, jamani brother. Ni mimi mwanaume mwenzio.
Hivi unamuelewa huyu kweli?
Hapana, mimi simjui.
Ni mimi mwanaume mwenzio.
Jamaa umetokea wapi?
Fanya fair play.
Sabu mimi sijakuelewa, unasema sabu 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 kitu gani? Sabu.
Haya basi, naulizia njia peponi.
Yep.
Jamani. Jamani brother, hakuna mechi ambayo haina substitution.
Basi ndio hivyo ushafunga goli.
Sawa, kidogo fanya mimi mwanaume mwenzio jamani. Tuoneane huruma, mimi mwanaume mwenzio.
Blaza, njia ya kwenda peponi hii hapa. Si umeniulizia njia rafiki yangu?
Basi sawa, yote maisha lakini
Ndio hivyo sasa. Wakuta watu wana raha zao na wasumbua sumbua. Nini?
Baby mwache bwana.
haya kweli, pepo hatuingii kwa bei rahisi kama ndo hivyo.
Basi ndo bye bye.
Yote lakini nione huruma, nione huruma brother.
Yaani mimi bwana kusumbua.
Mimi mwanaume wa mtoto mwenzio.